Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Mwijaku. Mwijaku bwana ameonyesha kwamba amekwazwa na amekerwa na tabia ambayo ameifanya au tukio ambalo Harmonize amelifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram, na sio tu Mwijaku lakini pia hata Maulid Kitenge naye pia hajapendezwa kabisa na the way ambavyo Harmonize ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba aliposti kwanza katika Insta story yake pale juu, lakini at the end of the day ni kwamba Harmonize akaamua aiweke tena katika official post ya page yake ya Instagram, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wamekuja juu na kukerwa na hili jambo na wamelizungumza to the maximum. Sasa moja kati ya watu hao ni Mwijaku, na posti yenyewe ambayo ameiposti Harmonize ni kwamba Harmonize bwana aliandika maoni yake au the way ambavyo yeye anavyofikiria. Ameandika hivi kwamba imenichukua miaka 30 kugundua kwamba pengine Mungu ni mwanamke kwa asilimia kubwa. Nipo sambamba kabisa na vitabu vya dini vinavyosema hakika yeye hafanani wala hafananishwi, lakini pia pande zote kubwa mbili tunamuita Mungu Baba. Why? Achilia mbali majukumu mengi zaidi anayoyafanya mwanamke katika familia kuliko mwanaume. Tizama tu upatikanaji au hatua za mwanadamu, utagundua kwamba mwanamke ndiyo chanzo kikuu. Sote tumekamilika hatua kwa hatua tumboni mwa mwanamke. Akasema kwamba subhanallah, mpaka wanyama na kila kiumbe huwezi kuwa ni upendeleo kama sio hivyo. Nikifikiria hivyo basi tukubaliane kuwa mwanamke ni mtu na nusu. Kuanzia leo hii sitojilinganisha wala kujiona bora zaidi ya mwanamke yeyote duniani. A woman is a human is a human and a half. Akimaanisha kwamba mwanamke ni mwanadamu na nusu. So hii ndio ilikuwa hoja ya Harmonize. Yote haya aliyoandika huku chini ni sawa, lakini jambo la kusema kwamba huenda Mungu ni mwanamke, hiyo ndo issue ambayo imekuja kugusa hisia za watu wengi sana kwa hiki kitu ambacho amekisema, kwa sababu tunafahamu kama tulivyozungumza katika video zilizopita kwamba kiumbe wa kwanza kabisa aliumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, na kiumbe huyo alikuwa ni Adamu. Adamu alikuwa mwanaume. Kwa hiyo moja kwa moja logically ina make sense kusema kwamba Mungu ni mwanaume kutokana na kwamba kiumbe cha kwanza kuumbwa ni Adamu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu, ambapo Adamu alikuwa ni mwanaume na mwanamke akatolewa ubavuni kwa Adamu. Sasa kitendo cha kusema kwamba Mungu ni mwanamke ni kosa. So hivyo ndivyo watu walivyoichukulia, na moja kwa moja Mwijaku pia hajapendezwa kabisa na hii issue. Ndio maana hata hapa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku moja kwa moja akaposti katika Twitter account yake, alafu pia akaipiga screenshot na yeye akaja akaiposti katika Instagram account yake, akaandika kwamba jana umenikwaza sana, why umfananishe Mungu na mwanamke na unajua kabisa kwamba Mungu hafananishwi na chochote. Nakuja Konde Gang, ufute ile kauli yako, la sivyo leo kinawaka hapo, hutaamini. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba nimetoka Maka hata wiki haijakwisha, umenipiga na kitu kizito. Hapana, haikubaliki hii Harmonize, futa kauli ile, mimi nakupenda, that's why nakwambia hivyo. So Mwijaku ameandika hivyo, lakini pia vile vile kuna page hapa imekuja pia imeandika kuhusiana na kitu ambacho amezungumza Mwijaku. Amesema kwamba Harmonize afute hii haraka haraka iwezekanavyo haya maneno yake. Wakaelezea kwamba huyu ni Maulid Kitenge. Sasa ameandika kwamba Harmonize, msanii Harmonize ameingia katika mzozo na waumini wa dini ya Kiislamu huku wakimtaka afute mara moja maneno yake aliyoyaandika. Umeona bwana, ndio maana nakwambia kwamba hii issue bwana imekuwa nzito sana kwa upande wa Konde. Watu bwana hawajaipenda hii hata kidogo. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile page nyingine hapa wamekuja kuripoti kuhusiana na maneno ambayo ameyasema Mwijaku, wakaandika hapa chini kwamba Mwijaku ameonyesha kutokupendezwa na kitendo cha star wa mziki Harmonize kudai kuwa huenda Mungu akawa ni mwanamke kwa asilimia kubwa. So hii imeonekana kama vile ni dharau. Ni dharau kwa mujibu wa Mwijaku amesema kwamba Harmonize ni kama vile amemdogosha Mungu kwa kusema kwamba Mungu huenda akawa ni mwanamke. Umeona bwana. So wadau hapa, ngoja tuone the way ambavyo Wamekuja kucomment hapa. Kwa mtu hapa anaitwa Raya amesema kwamba bwana, kiukweli mimi nimemfollow Harmonize, hawezi kumkosea Mungu na bado tunamtizama na bangi zake. Kwa mtu mwingine anasema bwana, sure, tunaomjua Harmonize hapo kiukweli amezingua. Kuna mtu hapa anaitwa Macha amesema kwamba bwana, ndo maana bangi zinapigwa marufuku. Kijana wa hivi kiukweli ni kutokana tu na kuvuta bangi, mipombe, anaamua kubwata tu, ashukuru Mungu nchi yetu ni wapole sana, ila za watu wengine kiukweli angefikiri watu wangemfikisha mbali. Kuna mtu mwingine anasema kwamba Allah atamuonyesha kwamba yeye ni Mola wake na mwenye viumbe vyote katika dunia hii na akhera. Huyo ni Fatma Awadhi amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anaitwa Rick Isaac anasema kwamba jamaa anaendelea kutudhalilisha wananchi kuwa wa Makonde ni washamba sana. Kwa mtu anaitwa Import Export TZ anasema kwamba bwana, huyu ni mvivu kufikiri, itakuwa anapata maisha kiulaini sana. Yani unamfananishaje mwanamume na mwanamke? Umeona? Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwa alichokifanya, kwa alichonifanyia mwanamke wangu, Mungu asifananishwe na huyu mpuuzi. Mungu mwacheni aitwe Mungu tu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana dogo, yale makalio ndio yanayomchanganya pale ndani. Okay, ngoja huu mwaka uishe. Huwa anaitwa Nas amekuja kuandika hivyo. Mo Skills anasema kwamba kiukweli huyu jamaa ameamua kuandika tu upumbavu. M160 ameandika kwamba bwana Harmonize yuko sahihi. Katiba ya Tanzania inaruhusu mtu kuabudu anachokitaka pasipo kusumbua wengine. Sasa kama yeye kaamua kuabudu Mungu wake ambaye ni Poshi Queen na ibada yake ni yale makalio, kwa nini amumsumbue? Mwacheni. Haya bwana, kwa mtu mwingine hapa anaitwa I say, na hii kali. Hii kali. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja na yeye pia ameweka maoni yake, anaitwa Salma 12. So, Salma 12 bwana, yeye amekuja ameandika hivi kwamba afunguliwe kesi na BAKWATA na aombe samahani kwa Waislamu wote duniani, amekufuru sana. Umeona bwana, mtu mwingine anasema Harmonize, jana umefeli sana ise, mambo ya Mungu hauyajui, achana nayo, utaisha bro, I'm telling you, ukimaliza kuvuta bangi muite Poshi mpumzike, mengine achana nayo, omba radhi kabisa. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba Mwijaku akienda msimilishe tena upya, huyo sio Muislamu tena kwa sababu amekufuru kupitiliza. Okay, kwa mtu mwingine amesema bwana, kama Mungu ni mwanamke basi tumjue mume wake ni nani, maana mwanamke ni shamba na mwanamume ni mbegu. Umeona bwana, mambo haya. Jamaa kweli ametibua pengine kabisa. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Infotech anasema kwamba bwana, kiukweli God said to share if you are very rich with whom okay, haya bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So in short ni kwamba naweza kusema tu ukweli ni kwamba Harmonize amekufuru. Harmonize amekufuru, na kwa hiki alichokifanya bwana, hata kama alikuwa anafanya ni kama masiara au kibonzo kuchekesha watu, amevuka mipaka. Umeona eh? Na hapa mwenyewe Harmonize amekuja kucomment katika page ya Mwijaku, ameandika kwamba kwa nini umfananishe pia Mungu na mwanaume? Umeona eh? Harmonize amekuja kuandika hivyo. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Cutting Master amesema kwamba bwana mzee mwenzangu, hutaki kijana wetu apotee. Kwa mtu anasema kiukweli kitu ambacho Mwijaku anakubalika sana ni kwamba ana hofu sana ya Mungu. Umeona, of course. So kwa hili jambo Mwijaku wala hajamsupport Harmonize, lakini pia vile vile anajitahidi kumuelekeza taratibu. Umeona eh? Sio labda kwa kugombana, kwa kumfokea au vipi, ni kwamba Mwijaku amejitahidi sana kumuelekeza taratibu Harmonize kuhusiana na hii issue kwamba hayuko sahihi, lakini bado mjadala wao unaendelea. Lakini pia ni kitu ambacho kimewakwaza watu wengi sana, hususan watu ambao wana maadili ya kidini, watu ambao wanaifahamu dini vizuri. Lakini hata pia wana filosofia tu wa kawaida wanaona kabisa kwamba hapa kijana wetu ameteleza kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Ima, amekuja ameandika tu moja kwa moja, mshenzi sana, Mungu hadhihakiwi wala hataniwi, kaka umefanya makosa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba Mungu ni roho, kiukweli hakuna anayefahamu chochote kuhusiana na hii issue. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, hamjui tu kwamba Konde akipenda mwanamke anamsifia kwa maneno yote yale.
Hamkumbuki kwamba msalaba alisema kwamba ataubeba? So hizo ni comment za wadau. Lakini nawe pia ukiwa kama mdau, nadhani hii topic itakuwa imekugusa kwa namna moja au nyingine, basi nawe pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.